Kutetema kabisa.
Na kutetema kabisa kama kawaida yetu.
Nipe ratiba yako ya leo, umepita wapi? Kwa sababu nasikia kuna maeneo ukipita unawakera sana watu.
Mimi napita leo nimetokea mitaa Mbezi, nimehamasisha wananchi, nimehamasisha na wamesema wanakuja wa wengi. Na kama unavyoona hivi, tupo wengi, wengine wapo njiani kwa wanakuja.
Baskeli umeacha wapi?
Baskeli lipo hapa kona hapa, lipo hapa kona hapa, nimelihifadhi.
Kwa nini umelihifadhi hapo jamani? Tushazoea tunakuona nalo hapa.
Mimi nimelihifadhi hapo kwa maana kwamba makolo wananuna sana, wanaumia kiujumla na wakera watu wengi sana.
Kwa nini wanaumia sasa?
Na wanaumia kwa sababu kila niweka goli la Mayele lazima waumie. Lazima waongee lugha ambayo sio ya kimpira. Na mimi wanawaambia jamani, mchezo wa mpira sio lugha chafu. Mchezo wa mpira ni kukerana, kuhamasishana. Unaona bana? Kama hivi mimi nikiweka goli la Mayele watu wanaumia. Namna hii.
Acha bana.
Hatari, unasikia hiyo?
Ukiweka watu wanakereka.
Nikiweka hii mtaani kote, nipite mtaani kwako lazima ukereke kama we ni makolo. Lazima ukereke tu. Bana. Hiyo ndio kazi yangu ninayofanya mtaani.
Unakera wenzio tu.
Mimi nawakera wenzangu tu makolo.
Kwa nini Mayele peke yake na wewe? Sio wengi wachezaji wengi.
Mayele ni mchezaji. Kwa sasa hivi wanakuambia mchukue Mayele na yule Filimoni. Sijui anaitwa Filimoni, sijui nani. Unajua ana goli ngapi sasa hivi?
Muza Spiri.
Filimoni anaitwa Filimoni. Ana goli ngapi sasa hivi?
Kwa nini hujui au?
Nijue vipi? Maana ashamwacha kule sasa hivi ana goli kama Mayele ana goli kama 13, anaweza 15, 16 leo. Leo hii.
Leo tena matatu.
Leo asipofunga matatu mawili.
Kwa Azam.
Azam nani ashapiga nje ndani msimu uliopita.
Nazungumzia Dar es Salaam derby hiyo.
Nasema hivi iwe derby iwe nani? Kwani Mayele mara kwanza kuwafunga akiwafunga leo? Ashapiga mechi hapa, kapiga moja, kaenda Chamazi kapiga. Sasa leo anapiga ngapi leo? Hizi mbili.
Mbili hapa.
Mbili, naziona mbili hapa, naziona mbili.
Kwa nini umeziona jonaje hizo mbili?
Mimi na watu, yani mimi na watu, sione mimi napita mtaani naweka Mayele ukajua nipo mmoja. Nina watu.
Wako wapi?
Nina watu, ndio maana uwezo kwa naona mimi nina kovu mimi. Sipigwi.
Una kovu eh?
Sina kovu mimi, unaniona sina kovu mimi. Ukitaka kunizingua na waita watu unapotea.
Au ndio unaweka hiyo Mayele yako shughuli na kwa imeisha.
Si ndio watu wenyewe hawa hapa. Mimi naondoka dada, naondoka.
Usiondoke, niambie kuhusiana na huu mchezo wa leo kwa sababu niambia kwamba Mayele ana goli mbili. Kwa maana mchezo unaisha kwa mbili hizo mbili bila au 2-1 au 2-2.
Nyingine za kuwanyongea kama kina Aziki wale watapiga sana visigino vile. Yaani anaangalia Hatari sana leo Aziziki.
visigino.
Yule Aziziki ana balaa sana. Yaani yule Aziziki ndo anamfanya Mayele afanye kila siku hivi. Hatari.
Kwa Aziziki ana goli lake leo, au ana assist
lazima afanye mambo yake, assist, afunge mpira kambani. Yaani leo Azamu wameyakanyaga leo.
Wamekanyaga vipi na wala kikosi kizuri na kipana?
Upana wao uko wapi? Wamepanuka wapi? Upana wao.
Kikosi chao kipana.
Hapana, unaweza ukawa na kikosi kipana kisiwe na ubora. Sisi tuna kikosi bora, hatuna kikosi kipana. Unaona kwa ni kikosi kipana hakina ubora. Wewe unaona Yanga asipokuwepo Lomalisa kuna shida? Ah, Juma Shabani hayupo kuna shida? Mdaka Mishale hayupo kuna shida? Yanga sisi tuna wachezaji ambao Hivi, wao kombe lao ni Faisali.
wanasema Faisali hayupo.
Kombe lao wao ni Faisali. Makolo. Kwa sababu sasa hivi kilichobaki ni Faisali tu, hawana issue nyingine ya kuongea. Maana kwenye magoli tushapita, Mayele yupo juu. Si unaona Kolo mwenyewe kakimbia. Mayele kwenye ponti tupo juu.
kuelekea Akuchoshi, njoo bana, njoo. Hata mbona unakimbia?
Hawezi, ataweza.
Sawa, wewe Yanga njoo basi.
Hapana, huyu Kolo.
Kwa sababu umeongelea mbali mbali. Ah, mbona unamuogopa eh?
Kwani sio jezi ya Yanga?
Hapana, wewe Kolo, wewe ni Kolo. Huwezi kuwa Yanga. Yanga anavaa jezi kama hii. Yanga ni huyu hapa na wengine. So wewe ni Kolo.
Faisali yuko wapi?
Unasema Faisali?
Ni yuko wapi?
Si kombe lenu mmehifadhi ndani. Ndio kombe lenu mwaka huu.
Bwana, kwa hiyo wewe unaamini kwamba Fei asipocheza leo bwana wanapoteana kwa Azam?
Leo Feitoto asipokuwepo pale katikati. Hamna kinachofanyika.
Hamna shughuli.
Hamna shughuli.
Wewe unavyoamini.
Pengo lipo linaonekana. Kama unavyoona kwetu sisi chama kitoka, shughuli hamna.
Mbona mwanzo ulikuwa unakataa unasema kwamba nao Yanga ulikuwa unaogopa?
Nimeogope nani sasa? Nimeogope huyu?
Lazima aogope. Ndio maana hata jezi ya Makolo leo hajafa. Ngoja nimwekea Mayele kwa.
Bwana
Hata lazima aogope, lazima atetemeke.
Mimi mechi najua leo kwako wewe sare.
Unajua Hebu uliza watu wote.
ushindi sare.
Yanga ikipata sare mechi ya kwanza, mechi ya pili kufa na kupona lazima ufe. Waulize Namungo msimu uliopita kwao toka nini? Sare ya 1-1. Wamekuja hapa imepasuka ngapi? King Mayele hatari.
Mimi nimekuuliza swali.
Feitoto yuko wapi?
Nasema ndo kombe lenu mwaka huu. Uweze kuchukua kombe lingine zaidi ya Faisali. Uongo? Uliza sasa hivi upo nafasi ya ngapi? Yaani wewe na Azamu, yani Simba na Azamu, yani Makolo na Azamu ni pipa na ufuniko. Wewe unapata sare, Azamu anapata sare. Nafasi ya pili unapataje? Pipa na ufuniko.
Subiri sasa basi. Subiri usiondoke sasa basi. Kwa nini wewe mtoto unamng'ang'ania usimuuze tu mwache aondoke?
Kwa sababu anakukera, ndio nataka nimuuze. Kwa sababu anakukera.
Sasa mimi ananikera nini?
Anakukera. Wewe ukumbuke ile Mwanza mpaka akaitwa Beauty Beauty. Mwanza kule. Beauty Beauty, Feitoto, what a goal.
Lakini mpira si pesa.
Ah.
Ngoja, mpira si pesa.
Sikatai pesa. Mpira pesa sawa. Unaona bwana. Mbona si unakataa kutuuzia Chama? Kama mpira pesa, tuuzie Tuuzie Chama yule.
Chama na nyinyi mnamtaka Chama.
Akae benchi, maana yake nafasi yake pale hamna.
Kuna akae benchi.
Akae benchi.
Wewe umemsikia huyo kijana?
Mimi nimemsikia.
Yaani mumuuze. Wewe unakubali kweli Chama akienda Yanga pale atakaa benchi asicheze kabisa?
Hiyo ndo anaanza, ndo wa kwanza, kikosi cha kwanza.
Anakumweka nani benchi pale?
Mchezaji wote Chama pale anamkalisha benchi wowote ule, wowote wa Yanga.
Chama fundi sana
Wowote wa Yanga. Sema labda sema yeye nani?
Kama tu akamweke benchi.
Kwa nani?
Yule Faisal amkalishi Chama benchi. Chama ana goli ngapi, ana assist ngapi? Acha kupiga kelele kaka, mimi naondoka.
Huyu bwana anasema kikipiga hicho cha Mayele mnakereka kweli. Kweli mnakereka?
Hamna, huo uchizi wake tu. Uchizi wake tu.
Anasema akipiga hiyo Mayele yani mnatetemeka na anakera watu wengi huko.
Uchizi wake tu. Kama unavyomuona huyu, huyu sio mzima. Huyu sio mzima huyu, unajua hiyo.
Bwana umesikia?
Ah, huyu bwana achaweseka na miaka 4 hajatufunga. Lazima achukie Yanga. Mtu yoyote ambao anakunyanyasa ndani ya miaka 4 au mfungi upate yani sare Huyu lazima anchukie Faisal.
kwa huku kidogo kwa huku.
Yaani huyu Simba Sports Club ana miaka 4, mimi na watoto sasa hivi watatu. Sasa hivi hajawahi kunifunga mimi. Hivi kama mimi ningekuwa Simba hata mimi Yanga ningewachukia. Lazima Kombe gani sasa?
Umechukua mara ngapi? Hii tunaocheza.
La wapi? Ile ligi kuu? Mimi nimechukua mara 28 mara ngapi? Ah, sasa nini?
Umesema nina miaka 4
sija. Ligi kuu. Hiyo sio historia.
Mimi nimechukua mara ngapi?
Kwani kitu cha mwaka jana sio historia? Bingwa mpya ni mimi.
Unavyoniambia miaka 24.
Basi jumuisha na mwaka jana kwa nani?
Wewe sio historia unaniambia wewe.
Ndio historia, ndio maana nimejumuisha miaka 4 na hiyo uliochukua 21 nikajumulisha yote. Sio ndio historia?
Sasa mimi usemi wangu ni hivi. Mwacheni yule mtoto aende kale bata Azam.
Kuna Kuna utaratibu wa kuvunja mkataba, sheria za soka zinajulikana.
Kwa nini unamng'ang'ania?
Faisal kama anataka kuvunja mkataba, Yanga amemgomea kuvunja mkataba, aende TFF kushtaki. Nimenyimwa kuvunja mkataba. TFF wataandikia Yanga, rais wa Yanga wataitwa kule, Faisal ataitwa. Kuna shida gani huyu kijana anavunja? Sio mkataba unampa Faisal, kaingiza kwenye akaunti Yanga, Yanga imekuwa bani. Yanga imekuwa ba.
Mimi nimekuelewa. Mkataba unavunjwa na makaratasi na hela.
Na makaratasi, lakini kuna makubaliano, maongezi.
Unavunjwa makaratasi na hela.
Na makaratasi na hela.
Faisal katoa nini?
Kapewa hela. Ndio anaingiza akaunti Yanga bila maongezi yote. Unanunua bia? Wewe mjomba vipi bwana wewe? Kuna sheria za soka. Na ndio maana msemaji wa Azam hata leo kaposti akasema si Faisal hakuna timu ambao wasiomtaka. Sisi Azam tunamhitaji, lakini kuna taratibu za kumpata ili aje, sio hizo. Sasa nyinyi watu wa Simba mnatoka wapi? Azam mkatoka kwa taarifa yako.
Kwani ngoja hizi
Faisal kaleta waziri wa fedha. Kona baba inajengwa tu. Ujue ndio kaletwa hapa. Hawezi kuondoka kirahisi.
Sisi tuliajuaje watu wa Simba? Tuliajuaje sisi? Sisi tuliajuaje watu wa Simba?
Ndio hivyo, amekurupuka kaposti mtoto yule, unajua Faisal miaka sijui 20 sasa hivi. Akili za kiutu uzima zenyewe
zina. Hawachezi. Kwa nini leo hachezi?
Sasa kama hivi tushasikia tetesi anaenda Azam, mchezaji utamchezesha. Sio wachezaji wengi. Wewe Aziz Ki na Faisal utamweka nani? Wote namba 10. Wewe ndio Simba sasa, wewe ndio kocha. Wewe ndio Mgunda sasa, kocha ameeleka. Wewe ndio Mgunda sasa. Aziz Ki na Mayele umeweka namba 10. Wewe Aziz Ki na Feitoto umeweka namba 10.
Feitoto.
Kwa sababu gani?
Anauliza upeo wangu.
Feitoto watu wanamkubali, unajua kwa sababu gani? Ana maamuzi mechi zile ngumu zote Feitoto anazilainisha. Hebu angalia Azam hapa 2-2 kafunga yeye. Haya kule Simba kule amefungwa 1-0 kule. Tumempiga Simba kule. Ilikuwa sare. Faisal mechi yote ngumu Yanga anailainisha.
Nye vipi? Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika.
Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.